Ufisadi. Nilikuambia ufisadi ni utumizi mbaya wa mali ya umma, au ni pale ambapo unatoa hongo au wewe mwenyewe unapokea hongo. Na tulikuwa hoja ambapo tulikuwa tunasoma ukurasa 68, nikakwambia kuwa Mbwashu anashirikiana na maafisa wa ngazi za juu serikalini kupata zile bidhaa gushi bila kulipa ushuru. Na pia unapata hapo kuwa maafisa wa forodha wanahongwa, si ndio? Ndio bidhaa hizi ziweze kufika. Sagilu pia anashirikiana na Lesulia kubatilisha zile hatimiliki za Matango. Yaani wanasema ile ardhi kuwa ni ya Nazia na nani? Na Mbwashu. Ilhali unajua vizuri hizo hatimiliki zilikuwa zile ambazo ni asilia, zilikuwa za watu wa Matango. Pia ukiangalia msajili wa ardhi anamshauri chifu. Chifu anaitwa chifu nani? Mshabaha, asimamie ule ujenzi wa ua katika ardhi ya Matango na kulindwa na askari. Kwa hivyo hapa ina maana kuwa vyombo vya dola ni askari. Vyombo vya dola ni kama askari, gereza, sehemu zote za umma, unaelewa? Zinafaidi umma. Kwa hivyo askari hapa wanatumiwa kufanya nini? Kufaidi watu binafsi. Kwa sababu hawa wanataka ua iwekwe katika ardhi ya Matango ndio waweze kuibia nani? Raia wa nini? Wa Matango. Ukurasa 91, Chifu Mshabaha, Sagilu na Sihaba wanahongwa ili waweze kubatilisha ardhi ya Matango, yaani wabatilishe zile hatimiliki. Kurasa 91, tusome.
Barua hii alimwandikia afisa mkuu wa ardhi akieleza kwamba kipande hicho cha ardhi ni mali ya Nazia na Mbwashu. Aliposema haya, wenzake walimaka na kupiga vidoko. Wizi wa mchana huu, Sangura alijisikia kutamka. Lonare aliendelea. Pia afisa huyo ahakikishe cheti cha kumiliki ardhi hiyo kimetolewa haraka iwezekanavyo kabla ya uchaguzi mkuu. Nakala ya barua hiyo amepewa Sagilu kwa majulisho makubwa haya. Sasa ninaelewa kwa nini Sihaba akawasili pahali pale, alisema Bungulu. Si hayo tu, kuna mengine. Lonare alitamka na kutoa barua nyingine. Alitazama kwa muda akatoa kicheko kilichoashiria maudhiko zaidi. Kisha akasema, barua hii ilitoka kwa msajili wa ardhi. Alimwandikia Chifu Mshabaha. Alimtaka awafurushe watu waliokita mahema katika ardhi hiyo ifikapo tarehe ya kusajili wapiga kura. Pia Chifu Mshabaha ahakikishe sehemu hiyo imezungushiwa au kulindwa na askari saa 24. Lonare alisita hapa.
Haya, vizuri. Pia Mafamba anahusika katika kutetea wafisadi kama vile Sagilu, ukurasa 93. Yeye ndiye anayetetea, yuko katika mstari wa mbele kutetea kesi za wafisadi na anahusika katika kutoweshwa kwa zile majadala na nyaraka muhimu. 93.
Mtemi Lesulia alitegemea jasho la raia kujinufaisha pamoja na mabarakala wenzake. Kama mchwa, raia walijenga kichuguu kwa mate yao. Usiku na mchana walijituma. Hata walipomaliza kujenga, kamwe hawakusalahi na kubarizi katika kivuli chake. Walienda mbio kulisha haila ya mtemi. Walihangaika.
La nchi ambalo kiasi kikubwa kiliwaendea wenye vyao na vyeo nchini. Mtemi, kama mjuzikahiri juu ya kichuguu, aliingia katika shimo moja hadi jingine akiotea vyakula vya mchwa au hata kuwala mchwa wenyewe. Alinasa kila aina ya mdudu aliyeingia au kutoka katika vishimo vya kichuguu. Alikaa juu ya kichuguu akiota jua na kupigapiga kichwa chini kwa kujiamini kwamba ndiye maliki wa kichuguu. Mchwa kwake ni akina nani? Ni watu wanaodharauliwa tu, si lolote si chochote. Lonare na wenzake walikwenda mbio kuharakisha kesi ya ardhi ya Matango. Mwanasheria Bwana Mwamba sasa alikuwa na ushahidi wa kutosha kuwasilisha mahakamani. Upande wa serikali uliwakilishwa na mwanasheria aliyeitwa Bwana Mafamba. Huyu naye alikuwa fisadi mkubwa aliyejulikana ndani na nje ya nchi. Ndiye aliyekuwa akifunika maovu yote yaliyofanywa na viongozi mbalimbali. Waaidha, ndiye aliyehusika na kutoweshwa kwa majadala ya nyaraka muhimu zilizohusu kesi za ufisadi. Siku ya kusikizwa kwa kesi ya wenyeji wa Matango ilifika. Mahakama ilisaki watu, si matajiri si maskini. Waliingia Sagilu na Mafamba. Taharuki ikatanda, watu wakapiga vidogo huku wengine wakisalia kujikooza tu. Baadhi yao waliufahamu uhodari wa Mafamba katika kesi. Aliogopwa hata na wale ambao hawakukumbana naye mahakamani. Alikuwa mrefu kama komanzi, mwenye masharubu yaliyofunika mdomo wote wa juu. Alitembea kwa madaha, huku kichwa amekiinamisha upande mmoja. Haieleweki ni kutokana na maumivu ya kusoma majadala mengi ya kesi za watu au ni maringo ya kiusomi tu.
Haya, ukurasa 110 tunapata kuwa Mrima anapewa pesa ili amfanyie kampeni Lesulia. Kwa hivyo anapewa pesa na Lesulia ili amfanyie kampeni na kuharibu njia za kisiasa za Mwamba. Tusome
Aliurudia ujumbe huo tena na tena. Ujumbe ulitoka kwa Sagilu akimshukuru Mrima kwa kukubali wito wake wa kuendesha kampeni za Mtemi Lesulia. Alimshukuru pia kwa kukubali kuharibu na kufunga njia zote za Mwamba ili Sagilu apate ushindi katika uchaguzi ujao. Hapo ndipo alipotamka Mrima kupokea pesa zile shilingi 800,000 taslimu kutoka kwa Mtemi.
vizuri.
Aliahidiwa zingine kiasi kama hicho Mtemi atakapoona dalili ya bidii yake. Alishauriwa kuwa makini ili mkewe au hata rafikiye wasijue mipango hii. Alihakikishiwa kuwa akifanya kazi nzuri atazawadiwa vizuri sana, atatunukiwa cheo kikubwa mno Mtemi Lesulia atakapounda serikali yake baada ya uchaguzi. Cheo hicho kingewashangaza wengi nchini Matuo. Ulingo aliotengewa Mrima ukamnasa mzima mzima. Ama kwa hakika, mzoea tamu hulalamishi haramu.
Haya, tufike pale. Pia Sagilu anahonga wapiga kura ili wampigie kura. Ukurasa 117.
Nchi ilikuwa ikijitayarisha kwa uteuzi wa viongozi. Ni wakati huo ambapo izara nyingine ilimkumba Sagilu. Alikuwa akipoteza umaarufu wake, akasalia benki tu ya wale waliokuwa na uhitaji wa pesa. Mwanawe aliyeitwa Mashauri alikuwa mtaalamu aliyesoma taaluma ya usanifu majengo ughaibuni. Baada ya kuhitimu, alirejea nchini. Mtemi akamwajiri kama mtaalamu mkuu wa usanifu majengo jijini Taria.
Haya, vizuri. Kwa hivyo Sagilu anaonga wapiga kura ili wampigie kura, na pia Mashauri, kwa sababu babake ni nani? Babake Mashauri ni nani? Sagilu, si ndio? Na ni rafiki yake nani? Mtemi Lesulia. Kwa hivyo Mashauri anaweza kuajiriwa kama msanifu wa majengo mjini Taria kwa sababu babake ni rafiki ya nani? Lesulia. Si ni ufisadi? Haya, pia unapata kuwa Mashauri anashirikiana Sagilu kufisidi vipusa meno ya ndovu. Hapa wanaathiri utalii, ukurasa 127. Soma sehemu hiyo ambapo Mashauri anashirikiana na Sagilu kuathiri utalii.
Naapa kwamba kutokea leo, mimi ni mfuasi halisi wa Lonare. Nitampigania kwa hali na mali hadi awe mtemi wetu. Nitamuunga mkono mwamba na kumpigania hadi anyakue kiti cha ubunge wa Matango. Singetaka mzee Sagilu atwae kiti hicho, maana hafai kuwa kiongozi. Hana hata hulka ya uongozi, alitamka Mashauri. Maneno haya yaliwastaajabisha na kuwafurahisha kwa pamoja. Walimwamini hasa alipojisajili kuwa mwanachama wa chama cha ushirika. Walimwamini pia alipokubali kuwa katika kampeni za chama hiki. Juma moja baada ya mkasa uliompata, Mashauri alihamia mtaa wa Majengo. Hakutaka kuishi majuu kwani alihofia usalama wake. Alijiunga na vijana wengine kupanga mikakati ya kumtetea Lonare kuwa kiongozi wa nchi. Alijua Lonare alikumbwa na vizingiti vingi na huenda asitwae kiti cha mtemi, lakini alihiari kumuunga mkono vivyo hivyo. Wakazi wa Majengo na Matango walishangazwa na kubadilika kwa Mashauri. Walimjua kama kijana katili aliyebomoa majumba ya watu kiholela, kijana aliyeshirikiana na wazazi wake kufisidi vipusa na meno ya ndovu, kijana aliyetajirika kwa kuuza maliasili za nchi ng'ambo hadi kuathiri utalii nchini. Mashtaka yalipofikishwa kotini yalizimwa hata kabla ya kesi kuanza. Hivyo iliwachukua muda kumkubali kama mmoja wao. Kutokana na kuwa mwana ushirika shupavu, Mtemi alimfuta kazi mara moja.
Vizuri. Pia tunaona kuwa Ngoswe anafuja pesa. Tulisema ufisadi ni uharibifu wa mali ya umma, si ndio? Babake Ngoswe ni nani? Mtemi Lesulia. Sio mali anayo ni ya umma. Kwa hivyo Ngoswe anafuja pesa zinazotokana na kodi za nyumba na mashamba ya babake. Kwa hivyo huo ni ufisadi. Pia tunaona wale mawakala wa Ngoswe wanasambaza mihadarati magerezani, wanashirikiana na maabusu katika kuuza mihadarati magerezani. Chifu Mshabaha pia anamiliki biashara mbalimbali lakini halipi ushuru serikalini. Na tunaona pia Mbwashu anabebwa na gari la serikali ilhali yeye si mfanyikazi wa nini? Iwapo wewe babako ni polisi na unabebwa kwa ile gari, ha? Ufisadi.